Ni ile ati bilioni 3 zinapotea ati kwa sababu ya ghost workers. Na saa hii tunaomba Ethics na Anti-Corruption na DCI wa move with speed, wahakikishe hizo pesa zilitumika kinamna gani. Kumekuwa kuna changamoto nyingi sana hapa Mombasa County, tukiona mpaka wafanyikazi wa county hawalipwi na kumbe pesa zilikuwa zinaingia kwenye mifuko ya watu. Tunamuomba huu gavana wa sasa ahakikishe pia afanye ile human resource audit kwanza, tuangalie kama ile ambayo ilifanywa kule Kisii, tuelewe kwanza wafanyikazi genuine ni wangapi, yaweza kuwa hata hao ghost workers hata sasa pengine mishahara yao bado inaendelea kuingia. So kuna mambo mengi sana ambayo haendi kwa sawa, na gavana wetu tunamuuliza, je, wewe are you in control kweli wewe bwana Abdulswamad? Kwa sababu unakaa kama umechanganyikiwa. Tunaona saa hii a simple matter kama kuconstitute cabinet yako kufikia sasa umeshindwa, na sasa hii sisi hatupati services kwa sababu ya either incompetence yako ama laxity ama we mwenyewe ndio unajua kwa nini haujafanya hivyo mpaka sasa. Na ndio maana kushuku kwetu pengine kunakuwa ni sawa, kwa sababu tunaona pengine you are not in control. Kwa sasa situation iko mbaya sana kwa ground, sewage zimespill kila mahali. Sehemu kama Bangladesh haina maji, kuna infrastructure projects nyingi zilikuwa zimestall, na wewe hatuoni kama ni kama unachangamka, ni takataka tu pengine mahali pamoja ama pale, lakini bado haviridhishi, na unafanya tu hapa town center peke yake, lakini Mombasa ni kubwa. Mombasa ina sub county sita. So sisi twakuomba kama kweli you are in control, basi just prove it.